Okay, mambo vipi? Swali ambalo tunajiuliza hivi sasa mimi nawe ni kwamba je, kweli leo Ahoua pamoja na Faisal watapigwa stop kwenye uwanja wa Taifa? Hili ni swali ambalo tunajiuliza na ili swali linaendana na kile ambacho kinaenda kutokea hii leo katika uwanja Stade Benjamin William Mkapa, pale ambapo utashuhudia bonge moja la mechi ambapo kikosi cha Simba kitakuwa kinapigana na kikosi cha Azam FC. Ni mchezo muhimu sana kwa pande zote mbili, kwa maana kwa upande wa kikosi cha Young Africa, cha Simba pamoja na kikosi cha Azam FC. Ni mchezo ambao utakuwa na hisia za tofauti na kila mmoja anatamani kuona timu yake ikifanya vyema, kwa maana wale mashabiki baadhi waliopo wa kikosi cha Azam na wale mashabiki walio wengi wa kikosi cha Simba. Kitu pekee yake kabla hatujafika kwenye debate na kuichambua kiundani kwa nini nimekuambia hivyo, je, leo watapigwa stopu? Tutazame kwanza mchezo ulikuwa inabidi upigwe kwenye uwanja wa KMC Complex, ambapo ni uwanja ambao una uwezo wa kubeba mashabiki wachache sana, kwa maana mashabiki 15,000, na kiingilio kilichokuwa kimetajwa ni viingilio vya aina mbili tu. Kiingilio cha 15,000, 30,000 na 20,000 peke yake, kwa maana VIP 20,000 na mzunguko kama kawaida ilikuwa ni VIP ilikuwa ni 30,000 na mzunguko kama kawaida ilikuwa ni shilingi 20,000 peke yake. Lakini mara baada ya ukataji kuonekana ukataji wa tiketi ni mkubwa sana, kila mmoja amejitahidi kuonesha kununua tiketi na kuelekea katika mchezo huo, basi wakaomba na kwa kushirikiana na bodi ya ligi kuu Tanzania bara wakapewa ithibati ya kutumia uwanja wa Taifa, ambao uwanja ulifungwa kidogo kwa ajili ya kupisha masuala ya kurekebisha uwanja na vitu kama hivyo. Na timu hizi za Simba na Yanga zilikuwa zinatumia uwanja wa Taifa, sasa rasmi zikaambiwa zile zinatumia viwanja vingine, ndio Simba na Yanga wakahamia kwenye uwanja wa Azam, KMC Complex. So mchezo utaenda kupigwa kwenye uwanja wa Taifa, ndipo ambapo Simba na Azam FC wataenda kumenyana siku ya leo. Lakini mabadiliko mengine ambayo yalifanyika ni kwamba mchezo ilikuwa inabidi upigwe majira ya saa 10 za jioni, lakini sasa rasmi mchezo utapigwa majira ya saa 10, saa 1 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Imekuwa ni nzuri kwa sababu kwanza ni ratiba ambayo ita accommodate baadhi ya watu kutoka kazini na kwenda kwenye huo mchezo, lakini pia itaweza ku accommodate watu wengi ambao wataenda kutazama huo mchezo kwa sababu uwanja unaweza kubeba mashabiki 60,000. Mind you, wale waliolipa 30,000 uwanja wa Taifa watakaa VIP B, wale waliolipa 10,000 watakaa VIP C, na wale wengine 5,000 watakaa mzunguko, kwa maana wakule kwenye viti vya machungwa pamoja na mzunguko. Hivyo ndivyo viingilio namna ambavyo vilivyokaa, na hayo ni baadhi ya maboresho ambayo yalienda kufanyika. So tunarudi kwenye point ya msingi. Je, Ahoua pamoja na Faisal leo watapigwa stopu? Tunavyosema Ahoua kupigwa stop, tunaizungumzia Simba Sports Club ambaye yeye yupo kwenye nafasi ya pili ya ligi kuu Tanzania bara akifukuzana na kikosi cha Young Africans ambacho siku ya jana tulishuhudia Young Africans wakipata ushindi wa bao 5-0. Huu ni mchezo ambao Young Africans wanaotarajia uweze kuwarejesha Yanga kwenye uwezekano wa kubeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa asilimia kubwa. Lakini ni mchezo ambao Simba anajua kabisa akimfunga Azam FC, kipengele peke yake kitakachoweza kumzuia si ubebe ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ni kumfunga Young Africans. Akiweza kumfunga Young Africans, automatic yeye atakuwa na uhakika wa kwenda kwenye hatua inayofuata. Ni mchezo ambao kiukweli una tension kubwa sana. Kwa upande wa kina Faisal ni kukataa uteja mbele kikosi cha Simba, kwa sababu mtakubaliana na mimi kwamba hawa wamekuwa wateja kwa kikosi cha Simba, wamekuwa wakifungwa mara kwa mara. Hilo ni swala ambalo kusema la ukweli halina mpinzani. Tumekuwa tukishuhudia wakikutana hawa mabwana wawili, basi mechi inakuwa ni ngumu, na tunaweza kushuhudia kwamba Simba amekuwa akifunga. Mfano, tukianza kutazama tangu mwaka 2020 mpaka hii leo zimechezwa mechi 10, ambapo mchezo wa kwanza kati ya hizo 10 ilipigwa tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2020. Azam alibanduliwa bao 3-2, Azam alikuwa nyumbani. Tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2021 mechi iliisha sare ya 2-2 na Azam alikuwa ugenini na Simba akiwa nyumbani. Tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2021 Azam akasare pia na Simba bao 1-1 na Azam alikuwa nyumbani. Tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2022 Azam FC alifungwa na Simba bao 2-1, mchezo ambao Simba alikuwa nyumbani. Mchezo wa marejeano wa tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2022 Simba na Azam wakasare bao 1-1. Mchezo tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2022 tulishuhudia Azam akishinda bao 1-0 mbele ya kikosi cha Simba, na mzunguko wa pili kwa maana tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2023 mechi hiyo ikaisha kwa sare ya bao 1-1. Mwaka 2024 tarehe 9 mwezi wa pili Simba na Azam wakasare 1-1, ambapo mzunguko wa pili Azam alienda kufungwa bao 3-0 katika mchezo ambao ulipigwa tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2024. Mchezo wa raundi ya kwanza tumeshuhudia kikosi cha Azam FC kikifungwa katika mchezo ambao wao walikuwa katika uwanja nyumbani. Kwa maana yake ni kwamba ukitazama kwenye michezo 10 iliyopita kikosi cha Simba kimeshinda mara 4, kwa maana 3-2, tukaona 2-1, tukaja tukaishuhudia 3-0 na 2-0 mara 4, wakati Azam wao wameshinda mara moja peke yake, na mechi nyingine zilizosale, mechi nyingine 5 zimekuwa zikimaliza sare, hususan mechi ya raundi ya pili. Tunazungumzia Azam FC ambaye kwenye michezo mitano amepata ushindi michezo mitatu, mbele ya Mashujaa 2-0, mbele ya KMC 2-0 na mbele ya JKT 3-1, lakini amefungwa na Pamba 1-0, akaja kusare na Coastal Union 0-0. Simba yeye kwenye michezo mitano iliyopita kashinda michezo yote minne kashinda huku akiwa amesare mchezo mmoja dhidi ya Fountain Gate FC. Hii itakuwa ni vita ambayo ni kubwa sana kwa sababu kila mmoja anahitaji kuonesha kwamba ana kitu kikubwa sana ambacho amejiandaa nacho kukifanya katika huu msimu. Tunasubiri kuona jinsi ambavyo mambo yatakavyokuwa. Vita nyingine sasa ambapo tunajiuliza, je, watapigwa stop? Ni kwenye mbio za ufungaji wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Jean Charles Ahoua katika mchezo uliopita tulishuhudia zikipatikana penati 3. Na kwenye hizo penati 3 Jean Charles Ahoua alifunga penati 2 ambazo zilimwezesha yeye kufikisha jumla ya mabao 10 kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Haya ni mabao sawasawa na mabao alionayo Jean Charles Ahoua, alionayo Mzize pamoja na Prince Mpumelelo Dube ambao wote kwa pamoja na mabao 10 10. Lakini pili unamuona Ateba ambaye ana mabao 8, kwa maana naye anapumulia hapo juu, anaweza kupata mabao na akajikuta ameweza kusogea juu zaidi. Lakini Fei Toto huyu ana assist 10, anaongoza kwenye assist na chini yake yuko Prince Mpumelelo Dube ambaye ana assist, I mean yuko Jean Charles Ahoua ambaye I think ana assist 8 mpaka sasa hivi pamoja na Prince Dube. So lakini pia amefunga mabao 4. Yeye amehusika kwenye mabao 14 mpaka sasa hivi. Je, ataweza kuongeza assist nyingine? Kwa sababu the way ambavyo atakavyoongeza assist ndivyo anavyojiwekea kwenye nafasi nzuri ya kuwa top scorer, I mean ya kuwa MVP wa Ligi Kuu Tanzania Bara. So tunajiuliza kama hao jamaa wataweza kupigwa stop, lakini itakuwa ni mechi nzuri, itakuwa ni mechi bigi, itakuwa ni mechi ngumu sana kwa pande zote hizi mbili kuhakikisha kwamba wanapata ushindi sahihi. Wewe unasemaje katika hili? Unaonaje mechi ya leo itakuwaje? Ni hayo machache ambayo nimedurusu kukueleza with number jinsi ambavyo alivyosimama na ugumu wa hii mechi utakapokuwa. Lakini naweza kuendelea kupokea maoni yako, wewe niandikie kupitia.